Ili tuwapatie.
Mgogoro wa huduma za afya unanukia mjini Malindi kwenye kaunti ya Kilifi baada ya wakazi kulalamikia kula nyama kutoka eneo la pekee la kuwachinja mifugo katika eneo hilo. Wakiongozwa na Kensa Ondiek, wakazi hao wamehusisha hali hiyo na kuajiriwa kwa watoto katika kichinjio hicho kinachomilikiwa na serikali ya kaunti ya Kilifi na kuendeshwa na mwekezaji mmoja wa kibinafsi. Kwa mjibu wa Ondiek, nyama hiyo ni ya mifugo wanaochinjwa Jumapili, wakati ambapo madaktari wa mifugo wapo nyumbani kisha kuuzwa bila kukaguliwa. Daktari mkuu wa mifugo katika kaunti ndogo ya Malindi, Godrick Mwaringa, aidha ametetea kichinjio hicho akisema kwamba wanyama wote wanaochinjwa katika eneo hilo hufanyiwa ukaguzi wa kina.
Nyama wametandikwa hapo chini. Hiyo mazingira ni mazingira ambayo hayaridhishi. Ukiangalia saa hii sehemu ya Coast hapa kumeshuka magonjwa mengi sana ambayo sakuwa nyama kama hizo ndio watu tunakula zinasababisha hiyo.
Kwanza saa hii naogopa kununua nyama, maana zile nyama mimi sijui zinatoka wapi. Maana ile nyama kama wazi wa health huko na pale kwenye kichinjo unapata nyama 24 hours. Kwa hivyo tunataka tuambie watu wa health ambao hilo ndio jukumu lao. Sisi hatutaki tena kuona nyama zinauzwa mpaka saa 7. Kwa hivyo sisi tukiona zile nyama, mtu ambaye anashughulika na hili jambo la health pale kuangalia hiyo kitu kama hiyo kitu, kwanza hii wiki ya kwanza Jumatatu, ikifika Ijumaa tukiona nyama pale tutaandamana mpaka kwa ofisi yako.
Ni kama department tunajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha usafi uko imara pale, na wale mifugo wote ambao wanaingia pale kuchinjwa tunatoa nyama ambayo iko safi na inastahili kabisa kutumika na wananchi.
Naam, kwa siku ya pili mfululizo shirika la The Standard kupitia